Kila hatua ya ukuaji wa mtoto ni safari yenye thamani. Baada ya miezi 6 ya kwanza, mwili wake unahitaji lishe ya ziada ili kumjenga kiafya, kimwili na kiakili. Jina langu ni Fatuma Hussein, na kusimulia makala hii, lakini mwandishi ni Lucy Samson. Lishe ni miongoni mwa mahitaji muhimu katika ukuaji wa mtoto, ikimwezesha kukua vyema na kumwepusha na magonjwa. Katika miezi 6 ya mwanzo, wataalamu wa lishe wanashauri mtoto apewe maziwa ya mama pekee bila kuchanganya na chochote ili kumpatia virutubisho vinavyohitajika katika hatua hiyo ya ukuaji. Mwongozo wa lishe kwa watoto wadogo uliotolewa na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC unabainisha kuwa baada ya miezi 6 ya mwanzo, mtoto mchanga anahitaji chakula cha ziada ili kumpatia virutubisho ambavyo hupungua katika maziwa ya mama kadri mtoto anavyokuwa. Vyakula hivyo vya nyongeza huhitajika ili kumpa mtoto nishati, vitamini na madini ambayo maziwa ya mama hayatoshelezi kadri mtoto anavyoendelea kukua. Hata hivyo, mwongozo huu unabainisha kuwa mtoto anatakiwa kupata angalau makundi matatu ya chakula kwa kila mlo, katika kundi la wanga, vyakula vya jamii ya kunde, mafuta, sukari, matunda na vile vyakula vyenye asili ya wanyama. Vyakula hivyo vya ziada hupaswa kuongezwa kwa hatua kadhaa ili mtoto aweze kuzoea na kurahisisha umeng'enywaji wake katika mfumo wa chakula cha mtoto. Daktari Renfri Ngailo kutoka Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, ambaye pia ni mkufunzi wa lishe ya mama na mtoto, ameambia Nukta Habari kuwa hatua hizo zimegawanyika katika wiki 3. Wiki ya kwanza, Ngailo amesema mtoto anayeanzishwa vyakula vya ziada huanza kupewa vyakula vipesi, yani vile vyakula vyenye maji maji kwa kiwango kidogo kisichozidi vijiko 3 kwa siku 2 hadi siku 3 za mwanzoni. Kwa mujibu wa Ngailo, lengo katika wiki ya kwanza ya kuanzisha chakula ni kutambulisha ladha ya chakula kwa mtoto, ambapo mtoto akila hata vijiko 3 vinatosha na iwapo atahitaji zaidi ni sawa na mlo mmoja unatosha kwa wiki. Vyakula hivyo ni pamoja na matunda yaliyopondwa na kuchanganywa na maziwa ya mama, maziwa ya kopo au supu kama ndizi, parachichi, papai, embe na tikiti. Huku siku ya 3 mzazi anaruhusiwa kumpa mtoto uji mwepesi wa nafaka moja ikiwemo mahindi, mtama, ulezi au uwele. Mtaalamu huyo wa afya anashauri kutokuchanganya nafaka zote kwa pamoja, kwani kufanya hivyo kunauchosha mfumo wa tumbo wa mtoto na inawezekana kukosa virutubisho vyote muhimu vinavyohitajika. Kwa siku ya 3, mzazi anapoanza kumpa mtoto uji, anaweza pia kumpa vyakula vingine kama vile bogalishe, mtori, rojo la karoti, viazi, mboga za majani na viazi lishe. Katika wiki ya pili baada ya mtoto kuzoea chakula, Ngailo anashauri kumwanzishia vyakula vinavyoweza kuleta mzio mara moja kwa siku, ikiwemo karanga, samaki, kiini cha yai, ufuta na aina nyingine. Na katika wiki hii mzazi anaweza kumpa mtoto asubuhi mtoli wa supu ya samaki iliyowekwa minofu kidogo ya samaki kisha kusagwa siku 2 au 3 mfululizo ili ajue kama chakula anachompa mtoto kina shida au la. Na kuanzia wiki ya 3 hadi mtoto anapofikisha mwaka mmoja, mzazi anaruhusiwa kuchanganya vyakula mfano ndizi, kiazi, supu na mboga za majani, uji wa nafaka mbili, mbegu na karanga. Mtoto anatakiwa kupewa vyakula hivyo mara 3 au 4 kwa siku, pamoja na asusa kama sharubati nzito na matunda kati ya mlo na mlo, bila kusahau kunyonyeshwa kila anapohitaji. Mwongozo wa TFNC unabainisha kuwa kadri mtoto anavyoendelea kukua, anatakiwa kumaliza kikombe au kibakuli cha ujazo wa milimita 250 kwa mlo mmoja, huku akiendelea kuacha vyakula laini sana kwenda kwenye vyakula vilivyopondwa hadi kufikia vyakula vyenye vipande vya kutafuna. Daktari Ngailo pia amewataka wazazi kuzingatia kutoweka chumvi wala sukari katika vyakula vya mtoto hadi atakapofikisha umri wa mwaka mmoja ili kulinda figo ya mtoto na kusaidia mtoto asipoteze hamu ya kula. Lakini pia ni muhimu kuhakikisha vyombo vya mtoto vinaoshwa ipasavyo huku chakula kikipikwa katika hali ya usafi ili kumwepusha na magonjwa pamoja na kuzingatia mbinu bora za uzalishaji. Jina langu ni Fatuma Hussein, aliyekuandikia makala hii ni Lucy.